MamaDangote ni kama ameamua sasa kuweka mambo hadharani kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na HamisaMobetto. Unafahamu Hamisa wiki hii nimefanya naye interview na nikamuuliza vile vile kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni kutoka kwa MamaDangote, akionekana kwamba anamtenga sana Dylan hivi, yani tofauti na anavyowatreat watoto wengine kama Tiffah, Nillan pamoja na NJ ama Naseeb Junior. Na Hamisa akaweka wazi kabisa kwamba ni kweli hakuna maelewano mazuri. Imekuwepo hii of course kwa muda mrefu kidogo. Kama unakumbuka kipindi kile stories za kuvuana mawigi, kupigwa, na nyuma huko kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Na Hamisa akasema kwamba anatamani pengine zije siku nzuri huko mbele waweze kupatana na familia zikae pamoja, maisha yaweze kuendelea kwa amani. Sasa MamaDangote jana, unakumbuka kile ambacho nilikizungumza hapa kwenye story, aliweka post kwenye akaunti yake ya Instagram, akiweka kwanza kipande kifupi cha wimbo wa Diamond, kipande ambacho mistari yake wengi walitafsiri kama ni majibu kutokana na interview ambayo Hamisa ameifanya. Na of course comments nyingi sana zilikuwa zinazungumza hiyo kitu. Hiyo story nilikuwekea hapa, kama ukuweza kuipata unaweza ukaisikiliza vizuri, nimekufafanulia kile ambacho alikiweka. Sasa leo ameongeza kwenye Insta story, na hii inaweza kusema kwamba ameamua kuweka wazi sasa, hataki tena masuala ya kuficha ficha, ni kama anaamua kuweka sasa msimamo wake ueleweke moja kwa moja. Alichokiandika, ameandika, ukoo wetu unatutosha jamani, Mtu analazimisha ukoo vipi? Hebu nisaidieni, kisheria ukoo unalazimishwa? Sasa unaelewa hii kauli ambayo MamaDangote anaiandika hapa akisema kwamba mtu analazimisha ukoo. Kile ambacho anakitafuta HamisaMobetto ni suluhu ama amani kati yake na mama mkwe wake, kwa maana ya kwamba tayari wana mtoto hapa katikati ambaye anaendelea kuunganisha hizi pande mbili, pande ya familia ya Hamisa na pande ya familia ya Diamond Platnumz. So kwa namna yoyote ile lazima hawa ni ndugu, ukoo lazima uwepo. So Hamisa kwa kuonekana kwamba anapush hii kitu iwezekane, maybe anatamani hiyo suluhu ama amani ipatikane, ndio tafsiri ya hiki ambacho pengine MamaDangote anakiandika kwamba mtu analazimishaje ukoo? Ukoo haulazimishwi, wao kama ndugu wamejitosha, yani ukoo wao unawatosha wao, hawahitaji tena ndugu mwingine mpya. Na ndio maana anasema kwamba hapa MamaDangote anajaribu kuweka clear ama kuweka wazi msimamo wake ni upi. Na hata ukifuatilia kwenye akaunti yake ya Instagram post zake amekuwa anasema yeye ndo final say, yani yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Anyway, ndo mama wa Diamond, na of course yeye akisema basi lazima kitakuwa tu. So imekuwa ni story kubwa sana ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni ikitrend kwa namna tofauti tofauti, na kila mtu akijaribu kuzungumza lake. Na kwa haya ambayo MamaDangote anaendelea kuyaandika, hopefully unamuelewa sasa msimamo wake ni upi. And of course MamaDangote ameshaweka hiyo clear ama ameweka wazi kabisa kwamba masuala haya ya kulazimishana ukoo ni kama hayaelewi, hayuko radhi kabisa. Anyway, niambie una mtazamo gani kuhusiana na hili, share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.